Nipo hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu wa Simba. Kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Kila kitu tumekifanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi kulingana na mpinzani wetu ambao tunaenda kucheza naye Namungo. Tunaamini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu kwa sababu Namungo tukikutana nao waga wanatupa sana upinzani uwanjani. Wana timu nzuri, lazima tukiri hilo. Wana wachezaji ambao ni wazoefu, wana technical bench ambalo ni zuri na mwalimu mzuri pia. Kwa hiyo tunaamini itaenda kuwa mechi ngumu, lakini kama wachezaji tunafuata maelekezo ya coach uwanjani na game plan ambayo tutaenda kuingia nao kesho kulingana na opponent wetu. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ni mechi nzuri na inshallah tunawaahidi matokeo mazuri wapenzi na washabiki wa Simba kesho inshallah.
Umecheza Namungo, unafahamu mazingira ya maandalizi, namna ambavyo yanakuwa pindi mnapoenda kukutana na hizi timu kubwa.
Yeah. Yeah.
Ukiwa na ile picha ya kile ambacho kimetokea, binafsi una reflect unakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza Namungo nawajua wakienda kucheza kwenye mechi kubwa. Kwanza mentality yao inakuwa ni kubwa sana, alafu uhitaji unakuwa ni mkubwa sana kuelekea mechi kubwa. Kwa hiyo hata mechi ya Dar es Salaam nakumbuka ya mzunguko wa kwanza nishawahi kusema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi, na ni kweli mechi ilikuwa ngumu japokuwa tulishinda, lakini walionyesha upinzani mkubwa sana kwenye uwanja. Kwa hiyo nafahamu namna gani ambavyo wanajiandaa kuelekea mechi kubwa Namungo, kwa sababu naijua na najua pia wana walimu wazuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo kila mchezaji mzuri anatamani kufanya vizuri kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo naamini hata maandalizi yao yatakuwa ni makubwa, yatakuwa ni mazuri. Na naamini kesho watatuonyesha ushindani uwanjani, lakini kwa jinsi ambavyo tumejiandaa sisi na kwa namna ambavyo tunahitaji matokeo ya kesho ni makubwa sana. Kwa hiyo lazima tupate matokeo kesho inshallah.
Kwa mujibu wa mwalimu, Kibabage yuko kwenye doubt ya kucheza mchezo wa kesho kutokana na jeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo uliopita. Endapo unapata nafasi, una nini cha kuambia mashabiki wa Simba kwako wewe binafsi, lakini na kwa wachezaji wenzako?
Ukishakuwa mchezaji wa Simba muda wote lazima uwe tayari, kwa sababu kama haupati nafasi mara kwa mara, ina maana utakapokuja kupata nafasi lazima ufanye vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi muda wote nakuwa najiandaa, kwa sababu naamini sisi ni wachezaji. Kuna mambo mengi, kuna kuumwa, kuna siku kaa hujaamka vizuri. Kwa hiyo lazima umwakilishe ambaye anacheza vizuri kama yeye ambavyo huwaga anacheza siku zote. Kwa hiyo kwa kesho kama kesho, kwa emergency ambayo imetokea kwa mwenzangu, ni vizuri, lakini nitakapopata nafasi mimi kama mchezaji ni jukumu langu kuipambania beji ya Simba kwa muda wote ambao nitakuwa nimepata nafasi, kwa sababu ndio malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu. Kwa hiyo pindi ambapo nakuwa sipati nafasi, huwaga namsupport mwenzangu kwa 100% ili aweze kufanya vizuri kwa niaba ya timu na kwa niaba yangu mimi ambaye ananiwakilisha uwanjani, na pindi anapokosekana basi ni jukumu langu mimi kumwakilisha vizuri.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wako pia safarini kuja kuangalia mchezo huu na wanatamani kuendelea kupunguza ile gap la pointi 5 kwenye msimamo wa ligi.
Kwanza kabisa kabla ya kuambia chochote, mimi napenda kuwashukuru kwa sababu mara zote washabiki wa Simba wanakuwa wakisupport sana timu yao, na sisi kama wachezaji tuna deni kubwa la kuendelea kupambana kupunguza ile gap ambalo lipo la pointi 5 dhidi ya wapinzani wetu. Kwa hiyo kwanza kabisa nawakaribisha sana kwenye mechi ya kesho, kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri kuweza kupata matokeo mazuri na kuonyesha burudani nzuri kesho. Kwa hiyo hatuta disappoint kwa sababu tunajua wengine wanatoka mbali, wanasafiri kuja hapa kwa ajili ya kuja kuisupport team. Kwa hiyo kwetu sisi ni jambo kubwa sana, kwa sababu watu wanatoka mbali na wanaacha kazi zao, wanaacha familia zao na kuja kusupport team. Kwa hiyo kwetu sisi tunalichukulia kama deni na tunawaomba waweze kufika kesho, na hata washabiki wa Simba ambao wapo hapa Ruangwa, mkoa wa Lindi wote tunajua wanaipenda sana timu yao. Kwa hiyo kesho waweze kufika uwanjani na tusupport, na sisi tunawaahidi mazuri kesho inshallah.
Yeah, thank you. Yeah, look, firstly, obviously we were able to get back home after a long while in Arusha. So it was good to get back and have a rest and recovery day before we trained yesterday morning in Dar es Salaam before we left. So yeah, it was a good training session. We look forward to this afternoon session here on the turfs, just so we can conclude our final preparations. But a lot of our sort of principles, our game model is embedded in the team. So it's more about recovery, it's more about freshness. It's sort of our last league game in a difficult month of April. But we're well prepared. The players understand what they need to do. They understand the importance of the match. They understand that we want to put in a performance that allows us to To get maximum points, but always respecting and knowing that there's no easy match. Our opposition are a good team, especially at home, so we don't expect it to be easy. No game is easy, but it's about focusing on what we can do and focusing on our performance, which is going to be important.
It has been quite a tough month, I can say, with back-to-back matches, and we saw some rotations in the squad. Can we expect that kind of a thing tomorrow?
Look, I think I've always said that the squad is important. Every single player is important to our team and will play a role throughout the season. So yes, we have come off a number of back-to-back matches, and it's always good to provide opportunity for some of the players that haven't had maybe a lot of game time of late. So it's just about utilizing the squad to the best of our ability and ensuring that every match we put out a team that we believe will win the match.
Kagoma and Kapombe, they missed the last match. How is their status so far, and any injuries maybe or any updates on the squad?
Yeah, look, obviously they were suspended, hence they missed the last game, but they are back and available for selection. Currently, everybody is sort of back from injury. It's only Kibabage who's got an injury, so at this stage is doubtful. But yeah, we'll see what happens before tomorrow. But otherwise, everybody a clean bill of health. Only other suspension is Kante.
Lastly, there are a lot of fans, Simba fans, that are traveling from Dar es Salaam and other close regions coming here to support the team. What's your comment on that, and what can you promise them towards tomorrow?
Yeah, firstly, we're grateful for the support. You understand that Simba fans are very passionate about the team and get behind the team, and we appreciate that. And we continue to want them to come in their numbers and support us, which gives us the energy and the extra boost that we want. And as always, since day one, I promised the fans that when a player wears a Simba shirt, he will play for the badge, fully committed, and will give 100% for the team. And we want to bring success to the club, and we also want to bring joy to the fans. So we'll continue to give our level best to continue giving 100% each and every match.